Tumeshinda na imani huko ulipo umeitika kwa damu ya Yesu. Tunaendelea kujifunza kutoka kwa Yesu Kristo sawa sawa na maelekezo yake kwamba tu wanafunzi wake tujifunze kutoka kwake. Mimi, wewe unaniangalia, unayetazama saa hii na unayesikia sauti hii, wote ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Tunajifunza kwa Yesu Kristo na tunamshukuru Yesu Kristo kwa kuendelea kuwa mwalimu mzuri katika maisha yetu. Huku na Roho Mtakatifu akiendelea kuwa msaidizi mzuri, akitukumbusha kuyashika yale ambayo Kristo ametuamuru tuyashike. Ninakutakia neema na baraka na kutamkia mafanikio katika kuendelea kujifunza kwako kuhusiana na mambo yanayohusiana na maisha yetu ya kiroho. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu, Mungu akufanikishe katika safari yako kukulia wokovu na kuendelea kumtumikia Mungu. Umelala usiku kamota mtu yuko ndani ya shimo, sio kaburi, shimo, shimo, shimo. Ukilala usiku katika njozi zako, katika mlango wako wa ndoto, katika mlango wako wa ndoto ukaona ndoto inayokuonyesha wewe uko ndani ya shimo refu au shimo fupi, lakini uko ndani ya shimo. Tafsiri ya hii ndoto sio nzuri. Ndoto hii ni mbaya. Ukiota hii ndoto ni ishara mbaya. Manake katika ulimwengu wa roho nafsi yako imetekwa. Nafsi ya mtu imetekwa. Unajua ukiokoka, shetani hawezi kuigusa roho yako, lakini mwili anaweza akaushambulia. Nafsi anaweza akaishambulia, anaweza akaiteka nafsi. Kwa hiyo ndio maana tunafanya vita kila siku katika roho. Tunashindana kila siku, mwili wako na roho yako. Mwili kuna vitu ambavyo unataka uvifanye sawa sawa, na ukisoma kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 mpaka 21 unazungumza matendo ya mwili ni yapi. Kwa hiyo mwili una matendo yake na roho ya mtu ina vitu ambavyo inataka ivifanye. Roho ya mtu inataka iyafanye mapenzi ya Mungu, lakini nafsi ya mtu, lakini mwili una mambo yake ya kuyataka kuyafanya, matendo ya mwilini yanaitwa. Ukisoma kitabu cha Galatia sura ya 5 mstari wa 19 na kuendelea utaona hayo matendo ya mwili yanayoelezewa pale ni nini na nini. Lakini mwili wa mtu unataka uyafanye ya mwilini na roho inataka yafanye ya rohoni. Na Biblia inasema, ukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3, ukisoma pale utakuta Yesu anamwambia Nikodemo, anamwambia huwezi kurithi ufalme wa Mungu bila kuzaliwa mara ya pili. Tunashangaa pale Nikodemo anashangaa, inawezekanaje mtu kuzaliwa mara ya pili? Ni mtu kuingia kwenye tumbo la mama yake na kuja kuzaliwa? Hapana. Yesu akamwambia hapana. Akamwambia kilichozaliwa na roho ni roho na kilichozaliwa na mwili ni mwili. Wokovu tunayopata ni ukombozi wa roho zetu. Roho zetu zinakombolewa, ndio maana wokovu tunaopata sisi. Lakini huwezi roho ya mtu kuokoka bila kuwa na mwili. Ili mtu awe mtu lazima awe ana roho, ana nafsi, ana mwili. Kule tu picha ya kawaida. Wewe ukadumbukizwa ukawekwa ndani ya shimo, kuna mtu atakaye kuona. Ukiwa ndani ya shimo, ndoa yako haiwezi kuonekana. Hata mume unayemtaka uolewe huwezi kupata mume kwa sababu uko ndani ya shimo. Ukiwa ndani ya shimo huwezi kupata kazi kwa sababu tayari uko ndani ya shimo. Ukiwa ndani ya shimo huwezi kupata unachokitaka sababu uko ndani ya shimo, umefichwa ndani ya shimo. Ndio maana kuzika maana yake ni kuficha mwili wa mtu. Unapoenda fulani tunaenda kumzika, tunamchimbia shimo, tunamficha kwenye shimo. Maana yake ile kumzika ni kumficha mtu kwenye ardhi, kumficha asionekane. Ndio maana ukishazika mtu yule uliyomzika huwezi kumuona tena kwa sababu umemzika, umemficha. Kwa hiyo ukiota ndoto huko kwenye shimo, maana yake umefichwa katika eneo fulani. Inawezekana umefichwa katika eneo la biashara yako, kazi yako, unafanya kazi huoni matunda yaliyo mema katika kazi yako. Huko kwenye mahusiano huoni matokeo mazuri ya mahusiano yako. Huko kwenye masomo huoni matokeo mazuri katika masomo yako. Ukilala wewe unaota uko ndani ya shimo, umefikiwa kwenye shimo, maana yake unafichwa katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Ukifichwa katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili huwezi kuonekana, huwezi kuonekana. Kwa hiyo Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya sura ya 42 mstari wa 22, nitasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Anaanza kusema watu hawa wameibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamenaswa katika mashimo. Pigia mstari pale andiko linaposema wamefichwa katika, wamesema wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoae, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Maana yake mtu akiwa katika shimo, ndani ya shimo amefichwa, amekuwa mateka, amekuwa mateka, ametekwa. Ametekwa na nani? Ametekwa na nini? Na ametekwa kwa ajili gani? Ametekwa na nguvu za giza, ametekwa na nguvu za giza, kwa sababu sisi mpinzani wetu mkubwa anayetupinga kila siku katika maisha yetu ni shetani.
Anatumia mawakala wake, anaweza akatumia wachawi, anaweza akatumia majini, mapepo na vitu vingine vinavyofanana na hivyo. Kwa hiyo anasema watu hao wamekuwa mateka, wamenaswa katika mashimo, wala hapana asemaye rudisha. Ukiota hii ndoto, tumia ile andiko la Isaya 42:22, mwambie Bwana Yesu, natoka katika kila shimo lililowekwa katika ulimwengu wa roho. Natoa kazi yangu, natoa kibarua changu, natoa kipawa changu, natoa karama yangu, natoa huduma yangu, natoa maono yangu, natoa ndoa yangu, na watoa watoto wangu wa kike kwa wa kiume walioponaswa kwenye mashimo ya ukoo, mashimo ya familia, mashimo ya aina yoyote. Ukiota ndoto kwa kwenye mashimo ya kupasa utoke kwenye hayo mashimo na kila kitu ulichokuwa nacho, na Mungu wa neema atakusaidia na utatoka kwenye hayo mashimo na utaona mabadiliko mengi katika maisha yako. Ninakusihi usiota ndoto, usiipuuzie ndoto uliyoiota. Ukiipuuzia ile ndoto itakuja mara ya pili. Ikija mara ya pili, Mungu anakuambia mara ya pili. Ninachoweza kukuomba mwana wa Mungu, nataka nikuambie kwamba kuna kitabu ambacho kinaweza kikakusaidia ili kuendelea kupata mafundisho kuhusiana na ndoto na tafsiri zake. Hiki kitabu kinapatikana, kuna namba za simu ambazo zitaweza kuongoza kupiga hiyo simu na kupata hiki kitabu. Kokote ulipo, kitabu hiki utakipata. Ninachokusii, endelea kuwa pamoja nasi, endelea kufuatilia mafundisho yale ninayofundisha katika hii channel ya Prophet Joseph Minja, na Mungu wa mbinguni akubariki.